Kutoka kwenye vyanzo vya maji ni masafi meupe pe, unaweza ukanywa. Mheshimiwa Waziri, najua itifaki mimi inaweza isiniruhusu, lakini nimekuona ukiingia kule kwenye mitaro, ukipanda matenki kule Ruvu, uliingia ukakoswakoswa na mamba, ukizibua mitaro. Kama itifaki itaniruhusu nikunyanyue uje hapa mara moja. Nataka vuta vuta. Mheshimiwa, Tanzania ina jumla ya mabwawa zaidi ya 700, lakini mabwawa makubwa hayazidi 10.
Mimi sina maneno mengi sana, lakini Mheshimiwa Mpoto mpeni maua yake. Waziri Mkuu, hauwezi ukajua umuhimu wa mkono wa kushoto mpaka mkono wa kulia ukutoke. Ndio utajua kwamba kumbe nao mkono wa kushoto una manufaa pia katika kula baada ya mkono wa kulia ukitoka. Kwa nini nazungumza hivyo? Tunaweza tusijue umuhimu wa uwepo wa rasilimali za maji, lakini lazima tukubali kujiuliza, pesa Mheshimiwa Rais alizoziwekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, maji yasipokuwepo, vipi uhakika wa nishati? Tumewahi kujiuliza vipi mapesa yote yaliyowekezwa kwenye miradi ya maji, rasilimali za maji zisipokuwepo, vipi itakuwaje? Itoshe kusema maji ni usalama wa taifa. Kuwepo na maji toshelevu, manake tuna uhakika wa kilimo cha umwagiliaji na tuna uhakika wa chakula. Na haya mheshimiwa, yanawezekana. Amezungumza hapa, mimi nimefanya ziara nchi nzima. Na kwa nini nimefanya? Baada ya kutaka kuona kwamba maji yasipokuwepo athari zake zitakuwaje. Nilijiuliza, Wizara ya Maji ina mabonde ya maji. Mwananchi wa kawaida anajua maana ya bonde? Anaweza akasema bonde manake ni kilima tu kidogodogo, lakini je, anajua kazi yake bonde ni kulinda na kutunza rasilimali za maji? Leo tumezungumza na wafugaji, tumeeleza wafugaji wanachohitaji ni coordination, uwezo wanao, eneo ambalo waliokuwepo, kwa sababu wanahitaji malisho na maji. Ukiwachimbia kisima, ukiwaekea mauti, hawatopeleka mifugo katika chanzo cha maji, watatumia pesa zao.